Ya ebwana, mambo vipi? Karibu sana katika chaneli yetu. Kama ni mara yako ya kwanza, basi usisahau kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata taarifa mpya kila siku. Ebwana, mabingwa mara nne mfululizo wa Ligi Kuu Tanzania Bara wameweza kuimarisha kikosi chao na sasa tunaweza kuona imeanza kupunguza baadhi ya wachezaji ili kuweza kuwa na nafasi ya kuweza kuongeza wachezaji wapya, na tunaweza kuona wameanza na mchezaji Ibrahim Ajibu ambaye ametimukia kunako viunga vya Azam FC, na kwa sasa Ibrahim Ajibu ni mchezaji halali kabisa wa klabu ya Azam, na tunaweza kuona Simba Sports Club imeamua kuvunja mkataba na mchezaji huyo, na pia Simba Sports Club imeamua kumtakia kila laheri mchezaji huyo Ibrahim Ajibu, na kwa sasa Ibrahim Ajibu anaenda kukipiga katika klabu ya Azam FC, na tunaweza kuona katika kikosi cha Azam FC Ibrahim Ajibu huenda akaenda akawa nyota katika kikosi hicho, maana pia tumeweza kuona uwezo wa mchezaji Ibrahim Ajibu ni uwezo mzuri, na alipoelekea ni sehemu sahihi kwa kiwango chake, na tunaona katika siku za nyuma Ibrahim Ajibu aliweza kuwa na kiwango bora, lakini Simba Sports Club kwa sasa imeamua kuvunja mkataba na mchezaji huyo, na tunaona kikosi cha Simba kwa sasa kinataka kufanyiwa marekebisho, na ndio maana uongozi wa Simba Sports Club umeamua kuachana na mchezaji huyo, na Simba Sports Club inataka kufanya mapinduzi makubwa kunako mashindano ya kombe la shirikisho, ambapo Simba Sports Club imepania kutwaa ubingwa wa shirikisho katika mashindano ya kimataifa, na tunaweza kuona kocha Pablo Franco ameweza kutengeneza chemistry nzuri kwa wachezaji wake, na kwa sasa Simba Sports Club inaenda kuwa timu bora na kuweza kutengeneza nafasi ya kuweza kuwania ubingwa wa kombe la shirikisho barani Afrika, na kocha Pablo Franco ameweza kusema kwamba hilo linawezekana, kwani wachezaji ambao watasajiliwa na wachezaji ambao watakuwepo ni wachezaji wakubwa, na Simba Sports Club imeweza kumtakia kila laheri bwana Ibrahim Ajibu, na sisi tunasema na ikawe heri kwako katika klabu yako mpya Ibrahim Ajibu. Usisahau kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata taarifa mpya kila siku.